Hatimaye ALLY MBWANA SAMATA ambaye naye pia ameguswa na hili swala la janga ambalo limetokea huko Kariakoo. Tulikuwa naye katika uwanja wa Taifa Stars majira ya usiku, ambapo naye aliongea kuhusiana na swala hili. Ameonekana jinsi gani ameguswa na tukio hili, lakini pia amewaahidi wananchi kwamba atashirikiana nao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa msikilize ALLY MBWANA SAMATA katika hii video ameongea nini kuhusiana na hili janga la ghorofa kudondoka Kariakoo.
Niwaombe familia zote ambazo zimepatwa na matatizo na kuondokewa na watu wao, nadhani ndio la muhimu zaidi, basi wawe na subira kama mwalimu alivyosema, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Hakuna mtu aliyepanga litokee hilo jambo, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua kwa sababu gani lilitokea. Kwa hiyo wawe na subira, wa Mungu awatie nguvu waweze kukipita kipindi hichi kigumu. La pili, tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa kila zuri analolifanya. Ukiondoa hii ambayo ni goli la mama, watu wote tunalifahamu, nadhani katika michezo mingi kumekuwa na mkono wake kuweza kuhakikisha kwamba michezo anaipa nafasi ya kupanda zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru kwa goli hili la mama, kiasi kimefika. Vijana watanisamee kidogo, itabidi nipoe nao mpaka kesho. Wasiponiona baada ya mechi basi family life itakuwa ni mipango ya Mungu, au sio bana? Lakini tunamshukuru mama kwa support yake, tunashukuru kwa yote ambayo anayafanya katika michezo, football, ngumi, katika kila mchezo ambao anaushika mkono, kwa yote anayoyafanya katika nchi hii. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa umri mrefu, na sisi tunamuombea aendelee kupata mafanikio zaidi na kuweza kuijenga Tanzania yetu. Asante. Tunawaomba ili tuweze kuwafariji wenzetu, basi kwa yoyote ambaye anaweza kufika kiwanjani siku ya kesho aje kutusapoti, tuje kwa pamoja tupambane, tulipambanie taifa, pambane kwa ajili ya kupata tiketi ya michuano hii mikubwa Afrika kwa timu za taifa, ili tuweze pia kuwafariji wenzetu ambao naamini kwa kiasi kidogo inaweza hata ikawapa faraja kutokana na ndugu waliowapoteza pamoja na wengine wamepoteza mali na vitu kama hivyo. Na naamini mpaka kufika kesho serikali itakuwa imejitahidi kuweza kuwaokoa wote ambao bado wako chini.